Yesu asifiwe sana. Lakini kuanzia nimekuja hapa kwenye hii madhabahu, sasa hivi nikikaa nyumbani nasema leo angalau napumzika kidogo, napigiwa simu saluni kuna wateja wawili.
Ongeza makofi kwa Yesu tena.
Sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kila nikikaa nikitamka bei ninayoitaka mimi kusuka mtu, mtu ananikubalia, niambii punguza wala nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa hilo. Ushuhuda wa pili, mwenye nyumba mimi nimepangisha chumba hicho cha biashara. Nilipopangisha kile chumba, mwenye nyumba akawa ananifuatilia sana. Asifiwe sana. Kuna siku nimekuja kazini kwangu, ilikuwa asubuhi sana kwenye muda wa saa 1. Nilipokuja kazini kwangu nikakuta pale mlangoni pamemwagwa maziwa kitu kama futi 1, maziwa ya mgando. Nikasema Mungu aliyenisababishia kufungua hii saluni sio mwanadamu, ni Mungu aliyenisababisha kufungua hii saluni.
Hebu muongezee Yesu makofi tena.
Sitaogopa chochote wala sitababaika, navuka maziwa na ninaingia kazini kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema kusudi la Mungu lipo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye nyumba akaja siku hiyo mchana huo. Nikasema kwa kupitia huyo aliyokuja kutenda mambo yake hapa, Mungu nitamshuhudia Mungu aliye hai juu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye nyumba akaja mchana. Mwenye nyumba alipokuja mchana akaniambia, naona kama vile biashara haiendi sana, nimekupunguzia kodi ya nyumba.
Ongeza makofi na vigelegele.
Nikamwambia Mungu asante kwa haya makuu ulionitendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia nimekupunguzia kodi ya nyumba mpaka mwezi wa 12 watu watakapoanza kusuka kwa wingi ndio utanipandishia hapo